Watu watatu wamepandishwa kizimbani katika Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu wakikabiliwa na mashtaka matano ikiwemo kosa la uhujumu uchumi na utakatishaji wa fedha dola za Marekani zaidi ya 300,000, mali ya kampuni ya SMCI ya nchini Marekani. Washtakiwa hao ni DEOGRATIAS MASIKA, WILLIAM KIMONGE, wakazi wa jiji la Dar es Salaam, na YOUSSOUF SABO, raia wa Cameroon, wamesomewa shtaka lao mbele ya hakimu mwandamizi wa mahakama hiyo Kasiani Matembele. Wakili wa serikali Anastasia Wilson amedai kuwa washtakiwa hao kati ya Disemba 2016 na Januari 2017 jijini Dar es Salaam walilaghai kampuni ya SMCI ya Marekani na kujipatia dola za Marekani 320,000 wakidanganya kuwa wataisambazia kampuni hiyo tani 5,000 za korosho kutoka Mtwara, wakati si kweli. Katika shtaka la tatu na la nne ambalo ni la kujipatia fedha kwa njia ya udanganyifu, washtakiwa hao wanadaiwa kulaghai kampuni hiyo ya nchini Marekani na kujipatia dola 15,000 za Marekani wakidanganya kuwa wataisambazia kampuni hiyo tani 10,000 za korosho kutoka Mtwara kwenda Dar es Salaam, wakati si kweli. Aidha, washtakiwa hao wanadaiwa kuilaghai kampuni hiyo na kujipatia dola za Marekani zaidi ya 300,000 na kuziingiza kwenye akaunti ya CRDB yenye jina la JAW DISTRIBUTORS Limited kwa lengo la kubadilisha kuwa fedha za Kitanzania. Hata hivyo, washtakiwa hao wamekana shtaka linalowakabili, huku hakimu anaendesha shauri hilo akidai dhamana ipo wazi kwa mshtakiwa namba 2 ambaye ametakiwa kuwa na wadhamini wawili watakaosaini bondi ya milioni 69 kila mmoja. Kesi hiyo imeahirishwa hadi Septemba 29 mwaka huu na washtakiwa wote wamerudishwa mahabusu. Imeandaliwa na Salim Abdulrahman, naitwa Ana Mbawala. Unaweza kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii ikiwemo Instagram na Facebook, tunatumia Global Publishers, Twitter ni Global Habari.
Kunapokucha asubuhi, na hakikisha familia yangu inapata kifungua kinywa chenye mlo kamili. Na mlo kamili unakamilishwa na maziwa ya Cowbell. Maziwa ya Cowbell yanapatikana katika ujazo tofauti. Haya wanangu, mngependa kunywa nini leo?
Cha maziwa mama.
Na wewe?
Cha maziwa Cowbell mama.
Na wewe mme wangu, maana naona uko mbali.
Oh, kama kawaida, kahawa iliyochanganywa na maziwa ya Cowbell mke wangu.
Maziwa haya ya Cowbell huchanganyika vizuri yachanganywapo na maji ya moto au baridi, na ni maziwa bora yenye viwango vya hali ya juu kwa familia yangu, na pia yana vitamini nyingi ambazo ni A, C, D na K, na hizi ni muhimu sana kwa mwili wa binadamu. Pia yana calcium na protein. Kikubwa zaidi hayana kolesterol, na baba watoto wangu haongezeki uzito.
Cowbell Vitarich ni maziwa bora kwa familia yako.